Wa mpendwa wao wakiwa wametanguliwa na mke wa marehemu Mama Jina Lowassa, lakini pia na wanafamilia, watoto wao. Kama unavyoweza kushuhudia hivi sasa hapa katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, hiyo ni bendi maalum la Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ ambalo linaongoza mwili wa hayati Edward Lowassa kuingia katika viwanja hivi vya Karimjee kwa ajili ya shughuli za kuaga. Edward Lowassa alikuwa ni waziri mkuu wa zamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbali na kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ameweza kutumikia vyeo mbalimbali katika serikali ya Tanzania tangu miaka ya 1980. Edward Lowassa ni miongoni mwa vijana mahiri na shupavu ambao waliaminiwa na rais wa kwanza hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na aliweza kuwapika kama viongozi wa baadaye wa taifa hili, na kama tunavyoona kwenye historia yake ameweza kuwa kiongozi tangu akiwa kijana, lakini mpaka hii leo umauti unamkuta akiwa anaitumikia taifa lake. Edward Lowassa ameugua na akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Jakaya Kikwete akakumbwa na umauti. Hii leo tuko hapa katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam kumpa heshima yake ya mwisho kwa ajili ya kumuaga kwenda kumpumzisha baada ya shughuli zote za kuaga mwili zitakapofanyika katika viwanja hivi vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Mwili utarudishwa katika hospitali ya Lugalo kwa ajili ya kuhifadhiwa, lakini pia hapo kesho mwili huu utapelekwa kanisani kwa ajili ya ibada ya kidini, na baadaye mwili utasafirishwa kwenda mkoani Arusha kwa ajili ya maziko ambayo yatafanyika kule nyumbani kwao. Mpenzi mtazamaji, kama vijana kuna watu wengi sana wameweza kumuongelea, kwa hiyo tuna mengi ya kujifunza kutoka kwake. Kwanza kwa kujitoa kulitumikia taifa tangu ukiwa kijana mdogo, lakini kuto kuiacha ndoto yako hata utakapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo tuko hapa tukishuhudia shujaa huyu wa Tanzania ambaye amelelewa ndani ya serikali kwa malengo ya kulitumikia taifa lake, lakini pia alitimiza ndoto hiyo na alitimiza malengo hayo jiri katika shughuli nzima ya kuaga mwili wa Edward Lowassa. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa PMTV, mwili unakaribia katika eneo maalum lililotengwa kwa ajili ya kuhifadhi na kuweka mwili huo kuruhusu shughuli za kuaga. Watu mbalimbali wamehudhuria katika viwanja hivi. Hapo sasa zinaendelea taratibu za kijeshi za kutoa heshima kwa mwili huo.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninaomba tafadhali tuketi.